Siku ile siku nini hakuna, lakini leo leo ngumu.
Ndio.
Da, kaambia sawa, lakini mimi sizuliki. Akamwambia yani kuzulika uzuliki, ila utafuta napo komaa tu. Kwa na moyo kila kitu komaa. Kama ulivyokomaa pale, komaa. Nikamwambia sawa. Basi nimefika majira ya usiku kama saa 2. Anambia tuondoke kijana.
Mm.
Kaambia sawa. Sasa tumetoka hapa zetu pale kwake. Tunatembea maana kwa Kenya ni njia kake za maajabu ajabu, yani kazi njia kama za miugiza ugiza tu fulani. Unaenda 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 mbele. Mara kuja kushoto sente moja au kulia. Sasa tumeenda tumekuta makaburi. Nakumbuka sehemu makaburi. Kuna mti mkubwa hapo pembeni kuna makaburi. Anambia tumefika hapa sasa tulia. Kawa hivyo hivyo, vua nguo zako zote. Nivue nguo zote. Ah, sawa. Mimi nikavua nguo zote. Anambia lala juu ya kaburi pale.
Mm.
Na ukifumba macho, kitu kuja kutokea hapa mbele yako. Yaani kitu kuja mbele yako wewe kaza moyo. Yaani kitu kutokea mbele yako wewe kaza moyo. Usifikirie chochote. Kaza moyo. Yaani mimi sasa kavile nishakubali kila kitu na nishafanya mambo mengi. Mimi nimevua nguo ile kulala tu. Akaniambia nifumbe macho. Kwa hivyo lala ila akaniambia nifumbe macho, nisichukue muda mrefu, nifungue macho niangalie kama dakika 2 au 3, lakini nikishafumba macho mwenyewe yaani utajua tu muda huu tayari.
Mm.
Mimi nivilala kwenye kaburi.
Mm.
Nakuja kufumbua kitu nilichokiona hata sikuamini.
Kitu gani ulikiona?
Yaani nakuja pale nakuja kukuta mwili wa marehemu baba yangu upo mbele ya macho yangu.
Ukiwa uko mzima ama maiti ama au
Yaani kitu tu kimesimama. Haijalishi maiti sura ya baba, lakini kuongea ukweli kwa kufanyika, lakini tukasimama tu tap hivi kwenye kaburi.
sura ni ya baba ni
Mimi nikapiga kelele. Nikapiga kelele. Alafu ile nakuta ile maiti ilivyoangalia ilisimama, mwisho wa picha kuna mtu anafanya kichwa tu namna hii. Basi.
anaitikia, yani kama mtu kitu amekubali hivi ama imekuwa.
Yaani kama kitu kimekubalika.
Kwa sababu kuna watu kuna lugha za mtu ambaye anatumia kichwa. Mfano akikataa anafanya hivi, akikubali anafanya hivi.
Ehe. Ile ikafanya hivi tu.
Ishara kama ya kukubaliana na jambo fulani.
Kubali. Ya kubaliana na jambo. Kwa nikamwambia sasa mzee, ambia bwana yule mtu angekataa kusema hivyo ulikuwa ushafeli. Lakini mtu kakubali. Na ina maana kwamba ukienda kuhadisia mtu wote, ukimwambia ndugu yako, anajua ndugu yako umemua wewe. Sababu umemwona nao live. Kwa cha kufanya hapo ukienda pale juu, yaani wewe hujui chochote.
Mm.
Hapo hapo kausha na maisha yako. Mjukuu wangu yeye kutafuta pesa au tajiri, komaa, tulia, angalia nini kinachoendelea.
Mm. Uwe na siri.
Na siri. Basi hapo tayari.
Mm.
Vaa nguo zako. Yaani unachofuata ni kitu kimoja tu. Yaani tuende na mawili mawili hapo. Ndio unafuata jambo moja tukikamilisha hilo tunarudi.
Ah, yani mkienda siku kufanya dawa ina maana siku nzima mnafanya kitu kimoja na mnakikamilisha.
Kimoja tu. Sio unafanya mawili mawili. Akwambia shika mawili moja kumponyoka. Kwa hiyo ukienda nafanya moja taratibu.
Ah, ni taratibu mambo yake.
Basi sawa.
Wakati huo bado kidonda unacho lakini hakijaanza kuoza bado.
Kani kidonda bado. Yaani sio kuoza, ni kinaweza katoa usaki sasa ni mdogo dogo sana.
Mm.
Yaani pasa sio ule pasa sio saha.
Ulishaanza kula sasa wewe unatoka muda mrefu. Mm.
Yaani bali kama kidonda mfano kinatoa maji.
Maji maji kinajitengeneza sasa kioze.
Kinatengeneza kioza lakini sio ni usaha.
Vipi kuhusiana na maumivu wakati huo?
Maumivu ya kawaida tu. Kaniambia hapo kuanzia ni maumivu, kaniambia kuanzia siku 5, 6, yani yatatokea lakini sio kama tunakaa nao pale.
Ah. Mm.
Maana pale bado.
Ah, sawa.
Kwa hiyo kisha yani pale ndumika anavumilia tu. Kawaida ni sana kawaida hata kula ni wewe unakula tu haina shida. Hii katika kukaa siku ya 5, siku ya 6 mzee sana ananiambia. Ni siku ya 5 ya 6 asubuhi, bwana leo hapo tuondoka. Na ukishaondoka kaanza anze na mambo yako. Yaani lolote tu utayaona yapo ovyo. Wewe sio usikaze kuwasiliana na mimi, kwa sababu mimi njia ndogo sana. Yaani ukiona upo ovyo, yani si wewe umeenda kule unalima kitu uelewi, si na nini mazingira. Ukitaka kuona na mimi kanikabidhi kitu. Kanikabidhi kitu. Ukitaka kuona na mimi, yaani kuna kitu kakichora kama kioo fulani hivi.
Mm.
Yaani kama kioo fulani lakini pembeni hapa kama kuna kimefungwa. Kaniambia ukitaka kuona na mimi siku ya Ijumaa, Jumatatu, yani mwanzo wa wiki na mwisho wa wiki.
Mm. Mm. Ijumaa na Jumatatu ndio siku ambazo unaweza sasa ukafanya naye mawasiliano, sio kwa kupigiana naye simu.
Tahe. Siliano. Sio katika simu, wewe kiweke sehemu kama unataka makaburini au njia kuu. Sio njia kwetu unaenda sio njia panda ndogo ndogo, njia kuu usiku.
Njia kuu kwa maana gani?
Njia kuu ni mfano kama tunaelekea mfano njia panda wewe pale kubwa ile.
Sijakuelewa.
Ah, lakini lazima iwe njia panda.
Njia panda kubwa. Ni sio mnapita pita baskeli tu pikipiki, yani unapita gari, yani gari ndio ambayo kubwa kubwa zinapishana ni.
Njia zinazopishana.
Huyu anaenda huku, barabara kubwa.
Barabara kubwa ina mzunguko wa watu wakubwa, magari na nini.
Ya watu wakubwa wakubwa ni. Ehe, ndo hapo weka usiku nenda saa 3, saa 4, lakini uanze kushona neno shilingi usiku, wewe nenda. Afu kioo kiweke.
Au kaburini.
Ya au kaburini. Kaburini kwanza saa 12. Najua sehemu ya kaburini sio moja, kaburini zipo nyingi. Na sehemu tofauti tofauti.
Makaburi yapo.
Wewe nenda pale kakiweke kile kioo. Mimi nitakuja kwenye kioo pale live.
Kwa kama ni kwenye kaburi maana yake unakiweka sehemu gani pale kaburi?
Kwenye kichwa. Yaani unajua makaburi maiti na kichwa na kalia hapa ndo utakiweka.
Ah.
Yaani kama kichwa na naangalia hii.
Unakichomeka tu.
Unakiweka tu kinagemesha tu tap. Kaburi lolote, haijalishi mtoto wa kike wa kiume wa nini, yani haijalishi Mkristo, haijalishi nini, ila kakieki.
Kaburi lolote. Ukikiweka pale ni ghafla tu anakuja, ama kuna vitu amekuelekeza labda maneno ya kuongea au vitu vya kuweka pia?
Unatamka bwana mzee fulani, nimekuja hapa na kuhitaji tuonane tuongee. Kupale atakuja kwenye kioo. Anakuja kwenye kioo.
Kama picha ya kwenye kioo.
Kama picha tu.
Sio kama anatokea mwili mzima, kama ka screen hivi cha simu.
Mso mwenzi kama kioo yani ka screen anaongea sasa, unamwangalia hivi na anakuangalia. He, sema shida yako kijana, ndio hapo unapokuhadisia.
Ukiwa njia panda na hapo njia panda maana ni pako wazi barabarani. Na hapo unaekaje?
Njia panda unaweka pembeni ya njia. Yani mfano njia panda ipo hivi, kwa pale usiweke katikati. Yani pale njia panda ipo hivi, weka kwa hapa.
Njia panda sinakuwa na mfumo kama wa T hivi labda. Huku njia inaenda na huku inaenda. Ni njia ziko tatu.
Yani usiweke katikati ya njia na usiweke hala pembeni pembeni, yani pale njia kama hii ukaja kuweka hapa. Yani kwenye kona si kama hii. Wewe unabidi ukae hapa.
Okay.
Yani kwenye kona ipo hivi. Umeona hivi nyingine. Mfano hii barabara kubwa ile ya kwenda Mkuranga, hii ya kuja Mpela, wewe unaweka hapa. Alafu mwenyewe unasimama hapa. Kwa maana mtu akitokea huko anapita ndio kutoka. Lakini wewe sasa ukipo kwenye mazingira yale, kukuona ni changamoto sana.
Ah, mtu wa kawaida hawezi kuona.
Huwezi kukuona, si mtu mkubwa.
Anaweza akapita tu akaona pale hakuna mtu.
Hakuna mtu. Kwa kaniambia wewe, wewe uko na amani, kila utafanya jambo niamini mimi.
Labda huyo mtu labda naye kidogo ana au mtaalamu labda huyo.
Hapo ndo sijajua, je, ama hajaniambia, lakini kaniambia hapo wewe uone na mtu. Weka watu na waona fresh.
Ila wewe watu unawaona kama wanapita.
Kwa bali utapoongea nao ukishamaliza pale chukua chako nenda. Ukishaondoka njiani mtu akwambia simama, akiwa nyuma usisimame. Usishanielewa?
Ah, yani ukiwa ushamaliza kufanya hizo dawa, ukiwa unaondoka, mfano mtu akakuita nyuma, bwana,
Na nikishaondoka mtu akiwa nyuma simama, usisimame.
akiwa kanitokea mbele unaonana naye kwa mbele uso kwa uso.
Katokea mbali mnasalimiana tu, vipi habari yako, safi, wewe nenda. Akwambia simama, waachane nao.
Ila wa nyuma unatakiwa uachane naye. Hata akikusalimia tu fulani hutaki kuitika.
We nenda, nenda, yani usibishane nao kwa sababu wa nyuma wametoka kule kule. We nenda. Ila ambaye tukutana nao msalimie, kama atakusalimia msalimie, naye msalimie. Nikaona sawa, haina shida, masharti hayo haina shida. Sasa nifika zangu nyumbani siku ya kwanza, mfano nimekuwa kule siku 5, siku ya kwanza, ile nifika nyumbani tu. Siku ya kwanza, siku ya pili nakuta hali inaanza kuwa yani sio kuwa mbaya na hala kuwa mzuri. Ila kwenye gari kwa stini fulani hivi nakuta utofauti uliokuwa kule na huku utofauti yani.
Tofauti.
Lakini kwa mimi nikakausha. Mama kaniuliza wanafika, mama, he vipi safi za huko?
Baada ya kurudi.
Baada ya kurudi mama, kwa sababu nimekaa siku 5, ya 6 pale ndo natoka.
Ulikuwa kwa muda gani pale kwa baba? Ah, okay.
Maana nilivyoamka asubuhi tu aliniambia na leo inabidi uondoke. Ndio nikaondoka siku ya 6. Kwa hiyo juma
Wakati huo sasa kidonda kiko kina hali gani?
kidonda kipo fresh tu, sio kusema kimeharibika au nini yani. Yaani sio kika, sio kibichi wala sio kikavu saizi, yani kwenye ng'ao fulani tu hivi. Ila tokea niumia sija kusafisha hata siku moja.
Na kwamba uko kutokuwa kusafisha ni kwamba uliambiwa bwana hiki hakitaki kusafishwa.
Kaniambia kiache. Wewe kiache.
Hata ukioga hutaki kusafisha.
Kama utaoga wewe unaoga tutayapa, lakini kwenye masuala hapo usisugue, usifanye hivyo, usipaguse, sugua huku sio nini.
Usipaguse.
Lakini pale ukioga wewe pate vile vile. Yaani kinakaa wenyewe kita yani wewe chenyewe. Kwa hiyo ilikuwa kidonda kilivyokuwa ni kama kucha. Yaani nimekwaruza hivi afa, lakini hapa kama kuna ndio chanzo pale. Kama kwa hapo kumechimba kidogo kumeshia mwisho. Kwa hiyo ule usawa unatokea hivi na unakuja hapa, hata kama uliinama hivi. Kwa hiyo ikija hapa napita huko kwanza ilivyoanza kuumia. Alafu unakuja kwa chini. Basi kufika nyumbani mama aliniambia bwana, mama nilikuwa kwa rafiki yangu kule alikakuwa alivyoenda alikuta mazingira mabaya, ndugu yake anaumwa. Kuna mimi nilikuwa katika mazingira yetu kwa nasaidia saidia kazi. Akaambia sawa. Lakini ukao ukijua kulimwacha mamako ambao ni hali ngumu. Nikamwambia mama nalijua. Kwa kuna cha nini kina mtu ananiambia mimi fresh. Basi sawa, mimi sikumwambia lolote, mimi na kazi zangu nyingine. Kama kawaida kulima nalima, bustani napanda. Napanda nini? Nani mazingira nyanya vitu nini? Yaani nyanya chungu, nani spinachi na hapa nini mchicha fresh yani. Sasa moja bamia. Kwa nakuta kwa siku ya kwanza kabisa Nimeenda kupanda fresh, nimerudi mtaani safi. Ile sasa ile inaenda siku ya 7 kuendelea 8. Nakuta hali sasa ndani milala nimeegemea, nikivaa nimewekea mkono, nakuta kama kitu kinatembea. Yaani kama kitu kinatembea. Nikahisi nini kugusa hivi. Na utakati kama kitu kama kinataka kutoka hivi. Na kinataka kutoka kile kinarudi.
Kwenye kidonda.
Kile kidonda nataka kitoke kinarudi. Nikajiuliza nini? Nikigusa hivi sikioni. Kana hakika venye basi sibandue chochote, nivumilie bali nikaushe. Nitaka kukausha nakuta kitu kimetoka tu chini. Kwa angalau saa, alafu ndio nishambua nile. Nakaniambia kila kitu yani kashaweka sawa. Ndavikula mimi, sio tena nimefika nyumbani ndo niseme eti nisile, kazi bure. Mimi nikachukua tap, nikaufikiria, usaa ni usaa. Usaa sio unavyofikiria kitu kingine. Yaani usaa ni kitu kibaya sana. Unaweza kujisikia nini lakini kutapika, kutapika, unajisikia vyovyote vile. Lakini mwanaume mimi nikakaza. Mimi nikaweka tu hapa,
Ukala. Ukala usaha.
Nikala usaa. Basi katika kula usaa vile nakuta wana
Kwa huu utaratibu wa kula ni kwamba unapasafisha mpaka unakula mpaka anaishi.
utavitoka wenyewe. Hapo muda unataka utoke. Na sio tunatoka ovyo ovyo. Yaani unatoka ti ukiweka mkono hivi. Ukifanya hivi umekula umetulia. Anaweza akawa kwa siku mara tatu, mara mbili, siku nyingine siku moja tunatoka mwingi.
Unavyokuwa unakula pale, ladha gani unaipata?
Ladha zake haina mfano kusema ukweli. Yaani ladha zake hata nikikuhadisia wewe, yaani ladha zake huwezi kaifia. Yaani kama wewe tu huwezi kula. Kwa haraka haraka tu huwezi kula.
Kinyaa,
Kinyaa, kwa sababu afadhali kuna usaa, kuna saa mitatu au miwili. Kuna ule kawaida tu kikamua kutoka mweupe mweupe, yaani usaa huo kitu ambacho kama kimioza kwa ndani.
nzito, wa njano kabisa.
Yaani ni kitu kama kimioza, alafu kinatoa harufu. Yaani ukikiona kwa nje kidonda kitoa harufu, ile kitoka usaa unatoa harufu hata ukila baadaye hata kama unaletwa mboga nyingine tofauti tofauti, mlenda sio nini sio, yaani huwezi ukala. Lakini mimi nikakaza moyo nikala.
Kwa mara ya kwanza unakula pale, ni ulijihisi vipi? Yaani kwa mara ya kwanza unahisi hiyo inataka kutoka, ikatoka usaha ukala, ulijihisi vipi?
Nilijisi kwa sababu aliniambia wakati natoka kule. Kaniambia ukishafika kwenu sikutakaa siku kadhaa utaona kitu kama kinataka kutoka, basi ndio ujue usaa. Na ukishaanza kula siku ya kwanza utaelewa kuna kitu tu kile katika mdomo wako utaelewa, lakini wewe kula. Na ukishakula hivyo lolote na kama mwanzo lolote litaendelea, litaendelea kutoka kwako mabaya zuri, wewe niambie mimi.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na maumivu? Kwa sababu kama kwa sehemu kunatoka na usaha, manake kidonda hicho kinakuwa kama kimeoza, lazima kitakuwa kina maumivu. Vipi kuhusiana na maumivu? Ulikuwa ukipata maumivu kiasi gani?
Hasa maumivu yake sasa wakati kinauma usaa uwezo katoka. Yaani sasa mtu unafanya kazi, kwa hiyo maisha pale inafanya kazi. Kwa usaa uwezo katoka. Yaani wakati wewe utoamini muda unatoka sana ndio unatoka usaa.
Unaweza kuwa tu umekaa umetulia, hakuna maumivu yoyote, lakini ndo ukahisi.
Wewe unakuta kitu kinatembea tu na ushajua na uwezo ukavuka kufikia hapa. Mwenyewe utajua tu. Kama sehemu unaweza kaenda safari, kama wengu wako umefika hapa unaweza kabana tu hapa fresh. Ukifika sehemu unaweza ndo ukala. Yaani unakula ni kitu ndo kama yaani mashariki tu. Mashariki
Na ulaji huo ni kama unalamba tu kidogo tu.
sio kidogo. Yaani pale yaani ukishafuta hivi. Yaani hapo usionekane. Kwa bidi kama hapo utakuwa mkono wako kidogo, lakini sio kidogo wewe kupitiliza tu milamba. Yaani kitu kama unanyonya sometime moja kama unakuwa mwingi. Ila kama utakuwa kidogo ndio unaweza kufanya tu hivi, lakini uwezo kaa kidogo ukishaendelea unakuwa mwingi.
Kwa maumivu yake, maumivu yalikuwa ni makali, yani yanatoka maumivu.
Maumivu wakati unatoka usaa, maumivu hayatoki.
Au wakati huo ambao wa kawaida ambao maumivu yanatoka.
Wa kawaida sasa ilivyoendaenda sasa ndio ambao siku nipo zangu nyumbani nimelala. Yaani nasikia kitu kama kizunguzungu fulani hivi. Yaani kama kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Sasa nikajifikia nini? Au yaani sasa katika nichukue maji nikaoge au nini, lakini mawazo yananiambia nilale. Katika kulala nasikia maumivu makali sana, tena sana. Katika maumivu makali anakuja katika maumivu makali anakuja jamaa baba mtaani nyumbani kwa mama na pikipiki. Anambia kijana vipi, safi vipi? Nimesikia unalima mboga, mboga je zipo? Nikamwambia mboga mboga, yani kama mboga mboga hapa ya kuwepo ni mchicha, lakini bado. Je, unaweza ukaniuzia huo? Nikamwambia kuuzia nauza, lakini kwa sasa hivi bado. Yaani nakuwekea, yaani nautaka mimi, kwa hiyo usiuze. Kama hela nitakupa mimi yani.
Ah, oda imeacha mapema kabla hata mazao hayajawa.
Yaani oda. Hata kama mazao yani, lakini maumivu wakati nishasikia muda. Kija mali vikuja yule, nikamwambia mimi oda naitaka mchicha usiuze na utaka mimi. Nikamwambia sawa, haina shida.
Shilingi ngapi? Nikamwambia sijajua inatoka mamake kama ukivuna wote unatoka mangapi, ila siwezi nikajua. Kwa sikia, nakuamini, nakupa pesa. Nikamwambia pesa, siwezi, pesa unaweza kanipa sasa shilingi ngapi? Ah, mimi nakupa shilingi 10,000. Yaani kama nakuwa ni kama unaufunga. Usiweze wewe uache. Nikamwambia sasa sikiza, mchicha asili yake mwezi. Kwa hapo na sio kama sikosei wiki mbili. Kakae wiki mbili njoo. Unaona? Yule mtu kweli akaondoka. Ondoka ile maumivu nasikia yamekata. Sasa nikaona ndo mzee alivyoniambia nini? Ambia utafika maumivu utasikia, ila kuna vitu vitatokea, wewe vumilia hivyo vitu. Inatokana na huo muongozo ameniwekea.
Ambao amekuwekea.
Na mimi unavyoondoka kijana, sio kusema mimi nitakususa, mimi kila kitu najua.
Anakuwa anakuona kwenye dira zake.
Yaani kila kitu ananiambia, kila ninachokifanya.
Kila unachokifanya, ramani zote anazo.
Ramani zote nazijua. Kwa hiyo chunga sana. Useme tu mimi nilikomwa mimi, yaani wewe nilikomwa mwenyewe. Sababu iko kidonda nakiona kidogo au nini, lakini kitakuwa bado ukidharau kinakuwa kikubwa. Ila ukiona kula hivi kinakuwa kidogo. Kinaenda hivyo hivyo, lakini akiani kupona kipona, lakini kinaenda hivyo hivyo. Ah, kaambia sawa. Kwa yule jamaa alinigia 10,000. Mama kaja nikamwambia, mama kuna mtu kaja na pikipiki hapa. Kwa hiyo kama na pikipiki katoa kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo mchicha huu kifupi ni wake. Mchicha huu ni wake. Mama akasema sawa, ila mtunzie. Nikamwambia sawa. Lakini wakati huo mama hawezi ajui chochote kinachoendelea kwenye mwili wangu mimi. Yaani ajui chochote na mimi nipo free kabisa, nipo yani najiamini.
Na wewe ulikatazwa kabisa kumwambia.
Na mimi nimekata chochote nisadisia, lakini kadisia kimoja basi ndio vitafuata. Kabidi niwe mpole. Sasa tumekaa tukiwa na mama, pika ugali mchana ama usiku tumekula. Dadangu naye kidogo ndio kina kidogo kinaanza yani kinakisha kuwa kidogo kuwa.
Anaanza kukua.
Mimi sasa katika mfano katika kuongea hivi naweza kuongea tu na mama au nini. Naambia mama, maisha mbona ni magumu nini na nini. Naambia mwanangu, pambana kwenye ukulima, inakukubali sana. Kama siku za kati hizi inaonekana dogo mama anapata 200 200 ndio nikajua.
Maisha yalianza kubadilika.
Yani kupata yani siongopi, nilikuwa napata za nini?
Pesa ulianza kuanza
Kwa mfano kama mabamia fungu kwa nauza 300. Kuna jamaa aliyataka kwa fungu 200 200 kwa jumla, nilikuwa nimepata pesa. Naona lakini haiwezi kafika tu hela lake kwa siku 30,000 20,000 napata. Lakini tofauti na lakini matumizi yake zaniambia usikurupuke kununua chochote kile.
tofauti na mwanzo.
Ukipata pesa eka, si nunua kula. Lakini sio tu mama enda kununua vazi, mama enda kununua nini, a bora ule visinunue vitu.
Yaani bora ule lakini usinunue vitu yani ukawekeza labda ukafanya hivi.
Ehe, wewe weka pesa yako. Na pesa yako haichukuliwi na mtu wote. Hata anaibiwi na hata utupi.
Haibiwi hiyo.
Hela yako iweke popote. Wewe iweke kama ndani nini, lakini haibiwi. Na hata kujua mtu ana hela. Unaona? Nikamwambia sawa. Je, katika mazingira ile yangu niweke popote, je mimi huku nitarudi muda gani kabla sijatoka kuja huku? Yaani kutoka kule kuja nyumbani. Yaani wewe nimekwambia vipi? Ukitaka kuongea na mimi fanya hivyo. Alafu mimi nitakwambia siku yote utaviongea, nitakwambia leo njoo. Kwa mama yake nimemaliza. Mimi siwezi nikwambia turudi siku fulani. Haipo hiyo.
Ako ukiwa na swali lolote, ukiwa na kitu chochote cha kutaka kujiuliza, unafanya kama vile ambavyo alikuelekeza kutumia kile kioo.
Ehe. Kile kioo. Kwa hata kama yeye alikuwa ananihitaji mimi niende, ananiambia. Basi sawa, mimi nimetulia zangu. Mama ndo ananiangalia sasa hivi unapata pata hela, sijamwambia. Kwanza unapata hela, sijamwambia chochote.
Shule uliacha kabisa au ulimaliza?
Shule tena hapo, kisema ukweli shule ilikuwa changamoto.
Uende.
Yaani changamoto. Yaani kwanza shule kama nimesaliti. Yaani kama nimesaliti fulani kwa sababu siendi. Ila akija mtaani pale vijana ananiambia siku hizi shule uendi.